Tovuti ya tuzo za Grammy, tuzo za heshima, tuzo kubwa kabisa duniani, tuzo ambazo kila msanii huwa ana wish kuweza kushinda, imeandika makala kuhusiana na mwanamuziki kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, na ndiyo kitu ambayo ina trend. Kama utakumbuka pia tovuti ya Billboard iliandika makala kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa hivi ni tovuti ya tuzo ya Grammy inafahamika kama Recording Academy Grammys, of course, imeandika makala ndefu kuhusiana na Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo vimeandikwa mule ndani, imeandikwa kwamba ilikuwa ni ndoto atokee msanii kutokea Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa ujumla kuweza kufanya maajabu kupitia muziki ili kuweza kuzikamata headlines za kimataifa. Ndoto hiyo inazidi kugeuka kuwa kweli tangu tupate nyota wa muziki Diamond Platnumz. Kupitia tovuti hiyo, taasisi mbalimbali kubwa duniani zinazungumzia muziki wa Afrika ya Mashariki kwa hivi sasa. Kutokana na juhudi za Nasib, leo hii tuzo za kwanza kubwa duniani, anazungumzia Grammy Awards, wameweza kuona kitu ndani yake na kupelekea kumwandika makala inayozungumzia mafanikio yake muziki kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. So Diamond Platnumz anaendelea kuwa moja kati ya watu muhimu kabisa ambaye anapeperusha bendera ya muziki kwa Afrika Mashariki of course na Tanzania pia. Sasa yote haya ni kutokana na juhudi zake na kuamini kuwa anachokifanya kipo siku kitakuja kuwa kuzaa matunda. Sasa kiukweli inabidi tujivunie, na moja kati ya vitu ambavyo pia vimeandikwa mule ndani kwenye tovuti hiyo ya tuzo ya Grammy ni kuhusiana na Diamond Platnumz of course kuweza akiwish kuikamata hiyo tuzo na changamoto mbalimbali pia ambazo anakumbana nazo kwenye muziki wake na ndoto yake pia kubwa pale ambapo atashinda tuzo ya Grammy. Moja kati ya mambo ambayo Diamond ameulizwa kwenye mahojiano na tovuti hiyo ni juu ya ndoto yake kushinda tuzo ya Grammy, na Diamond aliulizwa atasherehekea vipi ikiwa atashinda tuzo hiyo. Kwa upande wa Diamond Platnumz amesema kuwa atatumia wiki nzima kusali badala ya kusherehekea kwa kuwa kuna wasanii wengi hawajawahi kupata hiyo nafasi. Baada ya wiki ndio atasherehekea kwa kufanya show ya bure uwanjani ili kila mtu aione tuzo. Hayatakuwa mafanikio yangu ila mafanikio ya kila Mwafrika, kwa kuwa ni mtu mweusi basi ni mafanikio yetu sote, kila mtu atapiga nayo picha. Sambamba na hilo, Diamond ameulizwa kuhusiana na namna ambavyo alifanikiwa kukutana na kufanya collab na Ne-Yo, Alicia Keys, Rick Ross na wasanii wengine kama Omarion pia, ambapo amefungua kuwa kila mmoja alivyokutana naye. So pia amezungumzia ndoto yake kubwa alionayo kichwani mwake ni kufanya collab na Usher Raymond. Akitimiza hiyo basi itakuwa ni dream come true kwenye maisha yake ya muziki. Hiyo ni miongoni mwa makala kwa ufupi tu, kitu ambacho kimeandikwa kwenye tovuti ya tuzo ya Grammy. Kama utakumbuka, Diamond Platnumz ilikuwa ni mwaka huu of course alitokea pale, alikwenda kuhudhuru pale katika ofisi za tuzo hizo za Grammy na akakutana na moja kati ya managing directors ambao ni waandaaji wa tuzo hizo za Grammy. Nadhani ilikuwa ni miongoni mwa kitu kizuri sana. So kwa hii makala maybe sasa tunaweza tukaona Diamond Platnumz one day ama siku moja pia huko mbele akachaguliwa kuwania tuzo za Grammy kama kina Wizkid, ambapo tayari washachaguliwa kuwania tuzo hizo kupitia ngoma ambazo wameshirikiana na wasanii kibao kama kina Beyonce na watu wengine. So tutegemee siku moja kuna Diamond Platnumz anaileta heshima kwa kuchukua tuzo ya Grammy, na ni miongoni mwa kitu pia ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kwa sababu kitapeperusha bendera ya Tanzania kwenye nyanja ya kimuziki zaidi. Niachie comment yako kupitia Instagram sasa hivi, kumbuka kusubscribe, like pamoja na kucomment.